Za wakati huu popote ulipo mtazamaji wa Top Plus TV, karibu tena ndani ya Top Plus TV. Na kwa hii leo kama ambavyo unafahamu, ndani ya Top Plus TV tulikuwa tuna maombolezo ya mzee wetu Mzee Yohana Masisi, na hii leo basi tupo maeneo ya Survey jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wake. Leo siku ya Jumamosi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wake, alafu kuungana pamoja na waombolezaji kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Na siku ya kesho basi ratiba inaonyesha kwamba mwili huo utaweza kusafirishwa na kwenda kuzikwa pale Rorya. Endelea kufuatilia Top Plus TV. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujulisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea maeneo haya. Mimi naitwa Glory Mbwilo, niko pamoja na timu nzima ya Top Plus TV maeneo haya, na kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa marehemu. Baadhi ya waombolezaji mahali hapa nyumbani kwa mzee Yohana Masisi, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wake na kuweza kuungana pamoja na waombolezaji siku ya leo. Mzee Masisi alizaliwa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 1943 na amefariki dunia siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na tupo mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuungana na waombolezaji. Kama unavyoona, hao ni baadhi ya waombolezaji wakiendelea kujumuika pamoja na familia, lakini bado waombolezaji wengine wanaendelea kuingia mahali hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha kwa yeyote ambaye unafuatilia matangazo haya, basi tupo maeneo ya Survey jijini Dar es Salaam. Karibu sana. Mtazamaji, naona namna ambavyo watu wameanza kuingia mahali hapa. Namuona Alfred Sindani kutoka hapa Top Plus TV, pia ni moja kati ya watu ambao wamekuja kuungana na familia. Karibu sana Alfred.
Bwana, asante sana. Tumefika hapa kwenye nyumba mahali ambapo alikuwa anaishi ndugu yetu, babu yetu, baba yetu Yohana Clement Masisi, na kiukweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo chake, kwa sababu tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa mzee Yohana na uliwahi kukutana naye?
Kitu ambacho nakikumbuka mara nyingi alikuwa ni mtu wa kusisitiza upendo, amani, lakini pia kupendana ndio kitu pekee ambacho alikuwa akikizungumza. Lakini siku zote akikaa na wajukuu zake, watoto wake, basi nia yake ilikuwa ni njema, ni kuwakusanya pamoja, lakini pia kuambia kwamba upendo ni kitu muhimu sana. Pasipokuwa na upendo, basi kila kitu kitakwenda tofauti. Kwa hiyo nilivyopokea taarifa ya msiba, binafsi iliniuma sana, kwa sababu namfahamu, lakini pia tumehudhuria katika shughuli mbalimbali ambazo alikuwa anaalikwa na watoto wake, lakini pia hata jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko makubwa, na mpaka kufika hapa basi walau nione hata jeneza lake tu, ili nione kwa mara ya mwisho kile ambacho wanaelekea kukifanya. Kwa hiyo siku ya leo basi siku ambayo mwili wake unawasilishwa hapa nyumbani kwake ukitokea hospitalini. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kushuhudia.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana Alfred kwa kukubali kuzungumza na sisi, lakini tukupe pole na karibu.
Asante sana.
Okay. Sawa mtazamaji, kama unavyoona bado naona watu kutoka Top Plus TV wakiingia mahali hapa. Pia namuona Akley Mkumbata. Akley Mkumbata, mmoja kati ya wafanyakazi pia kutoka Top Plus TV. Akley, habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza umeupokeaje msiba huu wa mzee wetu Yohana?
Kikweli nimepokea kwa masikitiko makubwa. Ukiona miaka 83, kwa hiyo alikuwa bado yani bado alikuwa umri bado angalau hata angefikisha hata 100 watu wangesema angalau sana. Kwa hiyo tumeumia sana, tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni mshauri mzuri. Kwa hiyo ni pigo hata kwa familia wamepoteza ni mtu ambaye alikuwa ni mshauri wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho familia, hata sisi kama wanafamilia Top Plus TV pia tumeumia sana. Maanake msiba wa bosi wetu kuondokewa na babake, yani na sisi ni kama baba yetu. Kwa hiyo kwa upande wangu nimeumia sana.
Neno lolote kwa familia?
Mimi nawaambia familia kwamba katika kipindi hiki kigumu wanapaswa kushikamana, kuhakikisha kwamba tunaenda kumhifadhi mahali pema Peponi baba yetu. Tulimpenda lakini katangulia na sisi njiani moja, kwa hiyo na sisi tutamfuata. Kwa hiyo katangulia na sisi tutatoka nyuma.
Yeah, sawa. Basi mimi nikushukuru sana Akley na nikupe pole pia.
Asante.
Sawa, hao ni miongoni mwa wawakilishi pia kutoka pale Top Plus TV. Timu nzima ya Top Plus TV ipo mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuomboleza ama kuungana pamoja na wanafamilia. Namuona pia hapa Bill Gates Jumanne, manager mwenyewe hapa naweza nikamuita general manager. Amefika pia mahali hapa. Habari yako Bill Gates?
Salama kwema.
Kwema kabisa Bill Gates.
Pole sana na msiba bwana.
Shukrani, pole yetu sote.
Na ni kweli kabisa.
Kwanza kabisa unamzungumziaje mzee Yohana?
Mzee alikuwa ni mzee ambaye ana busara, alikuwa wakati wote anatufundisha sisi vijana wake namna nzuri ya kuishi na watu. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana kupitia yeye, na Mungu ndo ambaye amemleta duniani na yeye ndo ambaye amemchukua. Kwa hiyo sisi hatuna budi ya kushukuru uwepo wake na kufurahia yale ambayo yeye alitufundisha.
Okay. Neno lolote labda kwa familia na kwa Bishop Caesar Masisi.
Hakuna neno bora zaidi ya kumwombea, kwa sababu njia pekee ambayo itamfanya yeye aendelee kuishi vizuri huko ambako anaenda ni kumwombea Mungu amsamehe yale ambayo yote yalikuwa mabaya na amzidishie yale yaliyokuwa mema, ili aweze baadaye tutakutana naye huko. Safari ni ya kwetu wote, yeye ametangulia, sisi tunafuata.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, hao ni baadhi ya watu kutoka pale Top Plus TV, lakini pia namuona Delvis hapa. Habari yako Delvis? PM kama PM.
Naam, naam.
Delvis, umejisikiaje baada ya kusikia taarifa hizi za msiba?
Kiukweli nimejisikia vibaya, nimejisikia vibaya tangu taarifa za msiba tumezipata, lakini tumeona ni vyema kuja kumsindikiza mzee wetu hivyo.
Yeah, labda kama una neno lolote kwa familia katika kipindi hichi kigumu.
Katika kipindi hiki kigumu familia tunawapa pole, hivyo tu tumpumzishe mzee wetu.
Na mtazamaji wa Top Plus TV, kama bado unaendelea kutufuatilia tukushukuru sana, na kama tulivyokuambia awali kwamba tupo kwenye msiba wa mzee wetu Yohana Masisi maeneo ya Survey hapa jijini Dar es Salaam, na bado wageni mbalimbali wanaingia hapa kwa ajili ya kuweza kuungana na waombolezaji. Na namuona Freedom hapa. Freedom, habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema. Umekuwa part ya Top Plus TV, mwanafamilia wa Top Plus TV kwa muda mrefu sana. Unaweza ukamzungumziaje mzee Yohana?
Cha kwanza ambacho ninaweza nikaelezea kuhusiana na mzee Yohana, kwanza kabisa ni kuhusiana na swala mazima la upole. Mzee Yohana tangu nianze kumfahamu, mimi nimefanya kazi na Bishop Caesar almost kwa miaka zaidi ya 6. Baada ya kuanza kufanya naye kazi, mwisho wa siku tukaja tukajikuta kama familia. Kwa hiyo ili kujikuta familia, unajua kuna shughuli nzima za familia, lakini pia familia hii nakutana na familia hii. Kwa hiyo kuanzia pale nilivyoanza kumuona tu, kuanzia siku ya kwanza niliona ni mzee fulani hivi ambaye almost amekuwa ni mpole, lakini pia ni mzee ambaye anapenda amani. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nikimuona au nikikumbuka, basi nakumbuka cha kwanza ni upole. Alikuwa ni mzee mpole kweli kweli. Yaani kuna muda unaweza ukakaa naye hivi ukasema haongei, lakini ndo attitude yake ilikuwa iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Labda neno lolote kwa Bishop Caesar pamoja na mke wake Dr. Elizabeth na familia kwa ujumla.
Kwanza kabisa niwape pole kwa hili ambalo limewakuta, ama hakika ni kipindi kigumu kwa kweli. Lakini tutaendelea kumkumbuka mzee wetu na Mungu aendelee kuwapa moyo wa uvumilivu na moyo wa ushupavu, kwa sababu hiki kipindi kitapita, mwisho wa siku maisha yataendelea.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana Freedom.
Asante sana.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Mtazamaji, bado tuko hapa nyumbani kwa mzee Yohana Masisi na tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ni namna gani wameweza kupokea msiba huu, na namuona ndugu wa marehemu. Karibu, karibu. Mmoja kati ya watu wa karibu sana pia na mzee Masisi. Karibu kwa hapa kidogo. Sawa, unaitwa nani labda kwa watu ambao hawajakufahamu?
Mimi naitwa Irene Yohana Masisi.
Irene, mzee Yohana Masisi alikuwa ni nani kwako?
Yohana Masisi alikuwa babangu.
Kwenu wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Kwetu mimi ni mtoto wa mwisho wa sita kuzaliwa.
Kwanza kabisa mzee Masisi, ukimkumbuka baba yako alikuwa ni mtu wa aina gani?
Babangu alikuwa mtu mwenye upendo, alikuwa anapenda watu.
Ndio hicho kitu ambacho utamkumbuka nacho. Sawa, basi mimi nikupe pole sana. Neno lolote ambalo unaweza kumalizia?
Baba alikuwa ananipenda. Hata nikitoka, nikienda sehemu niko na mji Chamazi, nikikawia kurudi ikifika saa 9 tu saa 10, ananipigia simu, uko wapi? Usilale huko, rudi nyumbani. Narudi na baba, niko njiani nafika sasa hivi.
Pole sana.
Mpenda sana babangu.
Sawa, pole sana, pole sana. Huyo ni mtoto wa mzee Yohana Masisi kama ambavyo umeona anazungumza akiwa na majonzi kama ambavyo unaona ya kumpoteza baba yake. Na kama alivyosema kwamba kitu kikubwa ambacho alikuwa nacho ni upendo. Na hicho ni kitu ambacho tunatakiwa kukichukua sisi ambao tunatazama ama nyinyi ambao mnatazama Top Plus TV muda huu. Mtazamaji wa Top Plus TV, bado tuko hapa Survey kama tulivyokuambia mapema kabisa. Tupo hapa kuweza kusubiri mwili wa marehemu Yohana Masisi na kuweza kuungana pamoja na waombolezaji. Lakini namuona mtangazaji mwenza hapa Omari Zongo ameweza kufika pia mahali hapa. Omari, habari?
Salama kabisa, pole kwa kazi na hongera pia.
Shukrani sana na pole kwa msiba.
Hii ni pole yetu sote kwa kweli.
Yeah, pole yetu sote.
Yes, pole yetu sote.
Yeah, kabisa. Na kama tulivyokuambia mwanzoni kabisa, leo timu nzima ya Top Plus TV ipo mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuungana na familia ya Bishop Caesar Masisi kwa kuondokewa na baba yake mpendwa kabisa Yohana Masisi, na bado tunaendelea kupokea ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika hii leo hapa kwa ajili ya kuweza kuungana na familia kuomboleza.
Hakika Glory, na moja ya kitu ambacho unajua kuna wengine hatumjui kwa kumuona physical, lakini story ambazo tunazisikia. Nilikuwa napiga story na mjukuu wake mmoja amefanana naye, by the way tutamleta pia watazamaji wamuone. Anasema babu alikuwa ni mtu fulani ambaye anatuhimiza sana twende kanisani, na usipoenda kanisani anakuwa ni mkali kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimenigusa pia kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda, ana imani, anapenda familia yake ikae katika maadili.
Yeah.
Lakini kuna kisa kingine kizuri pia nimekisikia kinasisimua, sio kizuri kwa maana kinasisimua. Kuna dereva mmoja ambaye alishiriki kusafirisha mwili wa mke wa mzee Clement Masisi, na baada ya kumsafirisha kumfikisha salama akamuhifadhi, maana mama alitangulia kabla ya mzee.
Yeah.
Mzee alivutiwa sana na namna ambavyo dereva alifanya kazi yake, akasema kama mimi itatokea nitafariki, basi nitaomba wewe ndo unisafirishe.
Okay.
Na bahati nzuri baada tu ya kufariki watu wakampigia simu yule dereva na wakamwambia kwamba uliambiwa ushiriki moja kwa moja. Na huyo dereva bahati nzuri tupo naye, nadhani atatupa historia nzuri sana moja kwa moja kuhusiana na hilo.
Amefika mahali hapa. Okay.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana. Namuona hapa kama alivyosema Zongo anaingia mahali hapa. Karibu sana ndugu yetu. Okay. Kwa ambao hawajakufahamu majina, ungejitambulisha majina yako matatu?
Kwa majina naitwa Bwana Richard Alois Singano, yani dereva wa siku nyingi wa Caesar Masisi katika kampuni yake ya Grace Product. Ya, lakini pamoja na hayo baba mama ambao ni mzee Masisi na mama Masisi. Mwanzo walivyokuwa wanaanza kusafiri kwenda huko Bwacha, nilisafiri nao vizuri tu, ni watu wema, wakarimu. Ni mambo mengi ambayo wamenisihi ya kwamba katika maisha haya uwe mkarimu na watu, uwe mnapendana na watu. Ndio maana mpaka leo hii niko hapa na maisha vile vile yanaendelea. Lakini baada ya hapo kufariki bibi, nilimsafirisha mimi hapa kumpeleka huko Bwacha. Lakini njiani mzee Masisi alinipa usia akaniambia, bwana we ni mtu sahihi sana katika maisha, unaishi na watu vizuri. Kingine alichoniambia kwamba Hata wakati mwingine endapo labda yeye ataaga dunia, basi mimi nitaweza kumsafirisha. Lakini baada ya hapo na mimi katika kazi za kusafiri hapa na pale kidogo ni liasi hata kuja kwao, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu basi tuliweza kupigiwa simu juzi na mama kuniambia bwana babu amefariki. Nikamwambia basi Mungu ni mwema na poleni, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitaweza kufika hapa. Kwa sababu nimetoka kwenye kazi, nimeacha kazi kule kwa sababu ya kuishi nao kwa ukarimu sana. Basi imekuwa hivyo katika maisha.
Walikukumbushia lile tukio la kile ambacho alikisema mzee?
Walinikumbushia, lakini ni kwa machache tu alivyosema kwamba endapo mimi nitaaga dunia basi wewe ndio ambao utanileta huku. Ndio ambacho alikuwa anasema baada ya kumfikisha mama kule salama kabisa na kumpumzisha sehemu salama kabisa.
Okay. Kwa hiyo alipendezwa na namna ambavyo uliwahudumia.
Amependezwa sana na mimi, amependezwa sana na mimi.
Kiachilia mbali hayo yote ambayo yametokea, pia tunasherehekea maisha ya mzee wetu Yohana Clement Masisi.
Ndio.
Kitu gani ambacho unakikumbuka labda kwa wewe personal, yani unakikumbuka unasema kabisa huyu mzee ana kitu cha ziada cha peke yake?
Kitu alichokuwa cha ziada sana sana mzee ni pamoja na upendo wake, ukarimu, alikuwa ni mtu mpole, anasisitiza makanisani na kumcha Mwenyezi Mungu. Hilo ndio ambalo alikuwa anasisitiza sana.
Sawa sawa.
Basi sawa, si tukushukuru sana.
Nashukuru kwa hilo.
Sawa, huyo ni dereva kama alivyojitambulisha mapema kabisa kwamba alishiriki kwenye kumsafirisha mke wa marehemu, mke wa mzee Yohana Masisi, na mzee Yohana naye alipendezwa na kile ambacho alikifanya na akasema hata siku ikitokea mimi nimetangulia mbele za haki, basi nitapenda ufanye hivyo pia kwangu. Na tunamwona leo ameweza kufika hapa licha ya kwamba alikuwa afanyi tena kazi pamoja na familia ya Masisi, lakini ameweza kurudi kwa ile heshima tu. Yeah.
Basi tunakushukuru sana. Kwa mbali namuona mjukuu wa mzee Clement. Nakuomba kidogo uje usogee hapa, ambaye yule ambaye tulikwambia mwanzo kwamba kwanza amefanana na mzee.
Yeah.
Ukiangalia picha ya mzee na yeye alivyo, huyu ni mjukuu, kwa maana ya kwamba watu wanaamini kuna urithi unafuata. Kwa hiyo unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Yohana.
Yaani Yohana Junior tuseme, kachukua jina.
Jina la kwake ya Yohana Junior. Umechukua jina la babu.
I see. Okay. Yohana, unamkumbuka babu kwa lipi?
Kwa sababu babu alikuwa mtumishi wa Mungu, kila siku hakosi kanisa, labda akiwa anaumwa ndo anakosa aende kanisani.
Sasa kwenye hilo utamwenzi vipi babu?
Babu na Mwenyezi Mungu amlinde mara pema peponi huko. Kama tutamkumbuka, tutamjali kila siku.
Okay. Utafanya vile alivyokuwa anakufundisha?
Ndiyo.
Okay.
Mafundisho gani ya babu sana sana ambayo alikuwa anayasisitiza kwenu nyinyi wajukuu?
Lazima tuende kanisani, tusicheze siku ya Sabato na hivyo tu.
Okay. Sawa, basi tukushukuru sana Yohana na pole sana.
Asante.
Sawa. Huyo ni mjukuu kama ulivyosema wa mzee Yohana na ameweza kurithi jina pia. Tunaamini atarithi na yale mazuri ambayo mzee Yohana alikuwa nayo.
Vijana, wazee, kina mama, watoto wote kwa pamoja wana sura za huzuni, ikiwa ni ishara ya kwamba mzee huyu alikuwa sio tu baba bali pia ni babu, mlezi, mwalimu, kiongozi, vyote ambavyo unaweza ukamtafsiri mtu wa watu, unaweza ukampa sifa hiyo. Na mtazamaji wa Top Plus TV, na bila shaka utakuwa unajiuliza kwamba ni kwa nini tupo hapa. Huu ni msiba wa kwetu sote, kwa maana ya kwamba siku kadhaa nyuma kwenye moja ya kipindi chetu cha Top Plus TV tulikuwa na kiongozi wetu, baba yetu wa Top Plus TV, namzungumzia Caesar Masisi, na yeye alikuja akawa anazungumzia masuala mbalimbali ya kipindi. Na siku ile nakumbuka moja ya kitu ambacho nilimwambia ni pole sana kwa kuuguza mzee wako.
Ilikuwa ni jambo ambalo sikutarajia wala sikujua nini ambacho kitatokea baadaye, lakini matokeo yake ndio hivyo tena, mzee hatupo naye. Huu ni msiba wa kwetu sisi Top Plus, kwa sababu napomzungumzia Caesar Masisi ni kiongozi wetu wa Top Plus TV na ni msimamizi mkuu kabisa ambaye anaratibu shughuli zote ziende huko. Mzee, huu ni msiba wetu, pole kwetu sote pia.
Asante.
Kwa sasa tumefika hapa, zoezi kubwa ambalo lipo hapa nyumbani kwa mzee lilikuwa ni kuupokea mwili. Labda unaweza ukawaambia watazamaji baada ya kupokea mwili ratiba gani ambayo inafuata hapa?
Ya, baada ya kupokea mwili leo ni siku ya Jumamosi. Mwili wa marehemu utalala hapa mpaka siku ya kesho Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa na masuala yote ambayo yanahusiana na shughuli tu ya mzee kulala nyumbani kwake leo mpaka kesho. Lakini kesho kuanzia saa 2 asubuhi kutaanza sasa hasa ile taratibu zote za kwa ajili ya ibada na kuuaga mwili. Saa 2 kamili tutaanza kukaribisha wageni mpaka saa 3 asubuhi, na baada ya saa 3 kutakuwa na salamu mbalimbali. Saa 3 mpaka saa 4 kutakuwa na salamu, na baada ya saa 4 tutakuwa na chakula, watu watapata chakula, na baada ya hapo kutakuwa na ibada. Ibada ikishafanyika pale mpaka saa 6 kutakuwa na kuuaga mwili, na hapo itakuwa ndio mwisho wa ibada yetu, ambapo tutauchukua mwili na kuupeleka kwenye usafiri, ambapo tutamsafirisha kwa njia ya ndege kuelekea Mwanza. Na Mwanza pale tutapokea mwili, kwa njia ya barabara tukaelekea Rorya kwa ajili ya maziko, ambapo maziko yatafanyika siku ya Jumatano katika wilaya ya Rorya, kijiji, wilaya ya Rorya, kijiji cha Kiamkami Makongoro.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hapa mzee ana muda gani Dar es Salaam kwa nyumbani kwake hapa labda?
Hapa tumehamia mwaka 75.
75.
75 mzee wangu alikuwa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka wa 75 ndio tulihamia hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Moja ya swali ambalo pia tunalipata kwa watazamaji wetu ni wasifu wake kwa ufupi tu, ukiachilia mbali kuwepo kama mhadhiri wa chuo kikuu, tunaambiwa pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa The Hill, wa Hill, wa Wazo Hill kama sikosei. Hii unaweza ukaiweka sawa sawa ili kufahamisha pia harakati zake za kazi na uongozi kwa ujumla.
Ya, pamoja na kuwa alikuwa ni mwalimu chuo kikuu, lakini pia amefanya kazi kwenye mashirika. Likiwepo ni shirika la Saruji, Tanzania Saruji Corporation.
Okay.
Wazo hili ilikuwa ni kampuni ndani ya Tanzania Saruji Corporation. Mzee wangu alikuwa ni mkurugenzi Tanzania Saruji Corporation. Kwa hiyo Wazo Hill, Tanga Cement, Mbeya Cement, ni wote makampuni hayo yalikuwa chini yake akiongoza kwa miaka yote mpaka alipokuja kustaafu miaka ya mbele. Yeah.
Na baada ya hapo
Baada ya hapo akawa tu mtu wa kawaida tu, iko tu hivyo. Akawa tu anashughulika. Mwanzo alipostaafu alirudi walimu kidogo, kafundisha fundisha walimu, alirudi Shirati nyumbani kwetu kule, akawa mwalimu katika shule ya sekondari, akawa mwalimu mkuu pale. Baada ya hapo akaacha, akarudi hapa mjini, akawa anafanya kazi kwenye consulting firms mbalimbali. Unajua mzee wangu ni mtaalamu wa mipango, ni mtaalamu kabisa. Ukiongelea hii privatization, mzee wangu ndio basically wa serikali, sijui kama wanajua wanakumbuka hicho. Basically ndio mtu wa kwanza kuandika kuhusu privatization. Alafu akaipeleka serikali na serikalini ikakubalika. Kampuni ya kwanza kufanya privatization ilikuwa ni Twiga Cement, ambao hiyo paper aliandika huyo mzee.
enzi za William Mkapa.
Hapana, ilikuwa kabla ya Mkapa. Mkapa amekuja privatization ameifanya baadaye. Kabla ya Mkapa ilikuwa ni enzi za nafikiri Nyerere mwishoni au Mwinyi. Kitu kinaitwa privatization kilikuwa hakijawahi kuwepo. Mzee akaandika pepa, akataka kuwepo na ubia tuweze kuleta nguvu nchini iweze kutusaidia kutengeneza makampuni ya cement. Ndio kampuni la kwanza likaja inaitwa Skanska. Likaja likaingia Twiga Cement kufanya hiyo collaboration. Huyu mzee ndio nayo document yake anionyesha, ambia hii ndio document iliyoishauri serikali kufanya partnership ya kwanza kabisa na Twiga Cement na Skanska.
I see.
Yeah.
Sawa, wasifu wake kwa upande wa familia, wewe bila shaka ndo kijana wake wa kwanza na mkubwa zaidi. Ana watoto wangapi mpaka sasa hivi wajukuu?
Sisi tuko sita. Mimi kwa kuzaliwa ni wa pili, lakini kwa wanaume ni wa kwanza. Tuko sita, wanawake watatu na wavulana wanaume watatu. Na sita hao wote tumeoa na kuolewa. Wote tumeoa na kuolewa. Mzee amebahatika kuwa na wajukuu. Kwa mfano mimi kwangu mimi tu mzee amepata wajukuu wanne kwangu mimi tu peke yangu. Lakini amepata vitukuu kwangu mimi, vitukuu wawili. Kwa hiyo ana wajukuu wanne, yaani wajukuu wanne, wajukuu kama 6 7, sina precisely, lakini na vitukuu viwili vipo kabisa na havina shaka.
Basi tuko pamoja mkurugenzi, na naamini kwamba tutaendelea kuomboleza pamoja mpaka kesho itakapofika. Haya, pole sana. Naye mtazamaji wa Top Plus TV, wasifu wa mzee wetu Yohana Clement Masisi umetoka kwa kijana wake mkubwa kabisa, na ameelezea pia namna ambavyo wameshiriki katika sehemu mbalimbali za harakati ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliwahi kuwa mwalimu, lakini pia tumeshuhudia hapa akielezea namna ambavyo amehudumu katika kampuni ya simenti nchini Tanzania, lakini pia ametupenyezea kuhusiana na juhudi yake ambayo aliwahi kuifanya ikiwemo issue ya privatization ambayo yeye ni mtu wa kwanza kabisa ambaye ameshiriki kuandika pepa na kupendekeza kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania enzi hizo, ikiwemo ni zama za Mwinyi ama Kikwete kuelekea huko, ama inawezekana ikawa ni mwanzo kabisa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hiyo ndo hali halisi na tutaendelea kufahamishiana mambo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa sasa ni maombolezo, lakini taratibu za kusafirisha mwili zitafanyika siku ya Jumapili kesho. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Top Plus TV kwa ajili ya kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na msiba huu.